Msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ni Jumatano ya juma la kwanza la Kwaresma, Machi mosi 2023. Tunauanza mwezi mpya. Tunamshukuru Mungu Baba yetu kwa yote ambayo tumeyapitia, mazuri na mabaya, na pia tunayakabidhi maisha yetu mikononi mwa Mama Bikira Maria tunapoanza huu mwezi. Tunatumaini kwamba kama ilivyo kawaida yake anatuombea kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Tuendelee kumwomba, kumtumainia, kumsikiliza, kwa sababu bila yeye hatuwezi kitu. Na kukaribisha kwa tafakari ya neno la Mungu inayoletwa kwako na Sister Roslyn Wambani wa shirika la mabinti wa Mtakatifu Paulo. Karibu sana. Somo la Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 11 aya ya 29 hadi 32. Kiini cha somo letu ni kwamba jenga imani, ishara sio dili. Maana kama Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo mwana wa mtu atakavyokuwa ishara kwa kizazi hiki. Siku ya hukumu, watu wa Ninawi watasimama na kizazi hiki na kukihukumu, kwa maana walitubu alipohubiri Yona, na hapa yupo yeye aliye mkubwa kuliko Yona. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, kabla ya injili hii ya leo, Yesu anadokeza kwamba miujiza ya kutoa mapepo ni ishara ya ujio wa ufalme wa Mungu wenye neema kati ya watu, na Mungu mwenyewe ndiye kielelezo cha neema hii. Katika injili ya leo, Yesu anawaambia wote wanaomsikiliza kinaga ubaga ukweli usiopingika. Hawawezi kumwona wala kuusikia ujumbe wake kama wanatafuta tu dalili zisizo za kawaida zinazoonekana. Wanataka ishara na mambo ya ajabu, wakati Yesu mwenyewe ndiye ishara tosha. Yesu anazungumza maneno yaliyojaa nguvu, uzima, maana na amani. Lakini maskini watu hawa wanawazia tu mikate, wanategemea Yesu kuwagawia tena na tena ile mikate. Wanataka vya kustaajabisha, wakati wanakosa kutambua kwamba Mungu aishie kati yetu anaguswa na kushuhudiwa katika matukio ya kawaida kabisa. Hata hivyo, katika maisha yetu sisi tuishio leo, unadhani tupo tofauti na hawa? Wala hamna kilichobadilika, ndugu msikilizaji. Mambo ni yale yale. Wengi tunasafiri nchi za mbali kumtafuta Mungu ambaye yuko ndani ya mioyo yetu. Wengi tunatumia sala maalum, ibada maalum na mahali special kumtafuta Mungu wetu. Pamoja na kwamba kumtafuta Mungu kwa udi na uvumba ni kitu kizuri, lakini mwisho wa siku tunajikuta akituongoza ndani ya mioyo yetu. Ndiko aliko Mungu wetu. Ni safari ya kiroho kwa maana yake, ndugu msikilizaji. Kwa hiyo yuko wapi Mungu wetu? Tumpate wapi Mungu wetu? Mungu wetu huishi ndani mwetu. Tumebatizwa na kuingizwa katika maisha ya Utatu Mtakatifu. Tunapotambua na kukiri uwepo wa Mungu ndani mwetu, tunamwabudu, tunamtumikia na kumpenda bila kujibakiza. Sala ndefu na kufunga bila utambuzi kwamba Mungu ni Emanueli kati yetu, kama wahitaji waliovunjika mioyo, wanaoteseka, maskini, walioonewa, kupitia kwao tunamgusa Mungu. Kumpenda Mungu ni kuwapenda wenzetu na kuwa karibu nao kwa hali na mali. Hebu fikiria mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, kama Yona alikuja kuwa ishara na chombo cha Mungu Baba yetu, kuwaasa watu waongoke, na hakika walifanya toba wakawa watu wapya kwa neema ya Mungu. Je, mimi na wewe hatudaiwi zaidi tunaomsikiliza Yesu akinena nasi, akitualika tuongoke na kufanya toba na kuiamini Injili? Ni vema kutambua kwamba dhambi za wazee wetu zitatugharimu tusipofanya toba kwa ajili yao na vizazi vijavyo. Hivyo tumombe Mungu Baba yetu neema ya kuitikia mwaliko wa Yesu Kristo Bwana wetu katika maisha yetu ya kila siku na kunyenyekea na kuomba huruma ya Mungu kwa imani yetu ndogo inayotusababishia tutake kuona ishara zisizo za kawaida. Amina.
Hadi kesho, mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Umekuwa nami Sister Roslyn Wambani kutoka shirika la mabinti wa Mtakatifu Paulo, na kukumbusha tena, jenga imani, maana ishara siyo dili. Usitafute ishara. Tumsifu Yesu Kristo.